Na mimi kitu ile imenileta hapa, kuna vitu ambayo iko kwa hii nyumba na jinsi nilikuwa nimekuelezea na hata pia wewe vile wewe pia ulithibitisha kwamba kuna mambo ambayo imekuwa ikitendeka kwa hii nyumba ambayo umekuwa uelewi vile inatendeka, si ndio?
Eh.
Na tangu hiyo wakati labda.
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Manguo. Hizi ni nguo zako na za mama.
Eh.
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Unamdefend. Toka wewe hapo na malizana na
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Hoja wewe simama hapo, simama hapo. Sivyo baba. Nenda malizana na wewe. Bwana. Kanisa yangu. Sivyo. Pale nimekutoa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku nyingine njema sana. Tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa hivi tuko na Mary, tuko na daktari na tuko pale na Omondi. Hapa hivi mwisho tuliambiwa na daktari kwamba kuna mahali atatuleta na alikuwa sieti mahali, alikuwa atulete kwa pasta. Alitaka kutembelea nani Magdaline, bibi ambaye ni wa pasta, na ameniambia kwamba nitafute Omondi, nitafute Mary. Tuko hapa na wao, tumefika nadhani ni hapa hivi, tunataka tuweze kubisha tuone kama tunampata, lakini tulikuwa tumeongea naye kama ametuambia ko around. Ya Mary, uko aje? Acha nikusalimie tena.
Niko poa.
Uko poa? First nani daktari uko aje?
Yes, mimi niko salama. Namshukuru Mungu ni siku nyingine. Na tangu tuachane na nilikuwa nimeguzia mambo kidogo kidogo kuhusu hii boma ya huyu mwanadada. Sababu kuna vitu ambaye niliona kwake na nikamwambia kwamba nitamtembelea niweze kujaribu kumsaidia na kuweza kumuondolea vitu ambaye iko kwa hiyo boma na mitego ambaye yametegwa. Sababu unajua siwezi ona kuna mahali makosa na niwache tu hivyo, sababu hata kama pia yeye si hakuwa amenitafuta, lakini nimeona kuna kasoro mahali, lazima nirekebishe. Ndio.
Asante sana daktari.
Asante.
Uko aje Omondi bro?
Niko fiti, niko sawa dakta kabisa. Kwa sasa naweza Mambo iko sawa kabisa, naweza furahia.
Mambo iko sawa.
Ndio.
Sasa saa hizi unapanga kurudi Nakuru lini ama tuachane na hiyo?
Bado mpaka tumalize kila kitu ikuwe sawa, ikuwe sorted. Ndio sasa nianze mikakati ya kurudi Nakuru sasa.
Okay.
Ndio.
Yeah, sasa hapa daktari ndiye amesema tutafutane ili tufike hapa kwa Magdaline.
Kweli.
Na tunataka tubishe tuone kama ako around, ndio? Ili tuweze kuingia. Lakini tulikuwa tumeongea kwa simu kama amesema ako. Si ndio? Gate hata haijafungwa, ni kama alikuwa anajua anapata ama wageni. Nani Mary, umekuwa wapi hiyo muda yote by the way?
Nimekuwa tu nyumbani. Omondi aliniachianga Joy. So nilikuwa tu nakaa na Joy na vitu.
Omondi ulikuwa unakaa na Joy? Okay.
Na pia biashara zangu.
Okay. Asante sana. Unajua ulisaidia sana Omondi. Kama sio wewe. Omondi hakuwa anakuamini mara ya kwanza. Lakini sasa naamini. Hey, hi sasa.
Poa sana.
Kwaje Magdaline?
Uko poa. Karibu mambo.
Poa.
Karibu daktari. Karibu.
Kumbe tumefika, tulijua tunapotea.
Tunapotea potea. Huku kwetu ni ndani ndani mnaweza potea lakini finally mmefika.
Yeah.
Karibuni.
Asante sana.
Asante. Habari ya huku?
Salama.
Nashukuru pia sisi. Leo tumeamua tukutembelee.
Aha.
Mary, huku kwako ni unakaa peke yako huku?
Niko huku na watoto.
Uko na watoto wako?
Saa hii hawako.
Usione daktari atoroke watu waogope.
Hapana, saa hii siwezi allow wa experience hii yote.
Sawa sawa.
Karibuni ndani. Huku ndio nyumbani.
Tutoe viatu ama tuko sawa, tunaweza ingia nazo?
Ingieni, ingieni nazo.
Tuingie tu nazo.
Tutaosha.
Tutaosha nyumba, si ndio? Okay. So umesema huko peke yako?
Sit, feel at home.
Umesema huko peke yako huko?
Huku niko peke yangu. Karibu daktari.
Asante. Ndio.
Utakunywa maji ama chai?
Labda hao wengine, mimi niko sawa.
Mimi nashukuru kwa kutukaribisha. Sababu unajua kuna mambo ambayo sikukuwa nimemaliza juu yako. Nadhani unakumbuka mara ya mwisho ni nini tulikuwa tumeongea na nikakuambia tafuta siku ambayo utakuwa free na ili niweze kukuja kutembea hapa kwako. Nadhani labda umetukaribisha.
Nimewakaribisha. Asanteni pia kwa kukubali kukuja. Tulisema tukuje tu cleanse nyumba na tuone ni nini zimefungiwa huko.
Nashukuru pia kwa hiyo. Na huyu mtu bado anakutafuta?
Kwa saa hii anapiganga mara moja mbili, lakini mimi sishughuliki, anatuma message. Lakini
Mara ya mwisho mmeongea na yeye lini?
Mimi sijaiongea na yeye.
Na hizo message anakuambia nini labda?
Si ni mtu tu anasema mara anataka kuona watoto, mara akuje nyumbani. Lakini sasa
Na huwa unamjibu ama labda unamwambia?
Mimi si niliwaambia sitaki mambo yake sahi. Sahi natulia. Nijue venye maisha yangu itaenda, sahi sitaki mambo mingi.
Hiyo ndio mipango ambayo uko nayo.
Kwa sahi.
Mimi nashukuru kwa hiyo, na wewe pia endelea na ushikilie kanisa. Unajua hii ni majaribu tu ya kawaida. Unajua inakupima imani yako uone labda kama utashuka uende njia ingine ama uende hii njia, lakini mimi nataka ushikilie tu hiyo njia ya imani, sababu vile niliangalia niliona wewe ni mtu ambaye umeokoka ile ya ukweli, si hii ya kujipaka tu mafuta ya kudanganya kwamba umeokoka na hakuna uokovu. Na ndio maana nimetembea na hawa pia. Huyu kijana pia nilitaka pia akue hapa sababu aone vile huyu mchungaji yake. Nadhani si mara ya kwanza kijana kufika kwa hii boma. Hapo ulikuwa umewahi?
Kufika nilikuwa nimeshawahi fika. Unajua ni pastor nimekuwa nikimsaidia, lazima pia nione pale anaishi. Lazima pia nijue.
Na labda wewe mnaongea na yeye tangu tuachane?
Mimi huwa sizungumzi na yeye. Nimejaribu hapa na pale kuniomba msamaha, lakini kumsamea na nilimsamea. Lakini bado sitaki uhusiano na yeye. Ndio.
Na labda saa hii yuko wapi kama vile huwa mnaongea na yeye Magdaline? Saa hii
Mimi sijaongea na yeye, sijui ako wapi, na honestly sitaki kujua kwa sababu kwa hizo siku amekuwa mbali na mimi, najaribu kurecover, najaribu kuheal pia mimi. Saa hii sitaki mambo yake.
Labda amebadilika ama bado anakutishia, ndio hiyo ndio kitu ambayo
Hizo si siku, hata akisema hizo si siku za hizo ni siku kidogo sana mtu kubadilika. Hata saa hii akisema amebadilika.
Nataka nijue labda kama bado anakupea vitisho, sababu najua mara ya mwisho nikiachana na yeye nilimwambia aenda abadilike, ndio nataka nijue kama bado na labda anakupea vitisho hapa na pale, kukuambia mambo ambayo haistahili.
Unajua huyo ni mtu siku hizi anakaa kama mtu amerukwa na akili. Leo anakuomba msamaha, kesho anaanza matusi. Sasa uelewi anasimamia wapi.
Asante. Na mimi nataka ushikilie hapo kabisa. Majaribu hii iko na ni vitu ambayo inatendeka. Wewe shikilia hapo kabisa. Ukiwa na jambo lolote, wewe nitafute mimi, hata namba nitakuachia. Ukiwa na jambo lolote ama uone mambo ambayo haiendi sawa, wewe nitafute. Na sababu hata nimejua boma, mimi mara kwa mara nitakuwa nikitembea hapa, na sababu nisimame na wewe. Na unajua mimi nilichunguza nikaona moyo wako jinsi ulivyo, na ndio maana niliamua hata baada ya kumaliza hii shughuli nikuje bado nitembee kwa hii boma, niweze kukusaidia, sababu kuna vitu mingi sana ambaye niliweza kuona. Unajua mimi nikifanya kazi kuna mambo ambayo huwa inajitokeza katikati na siwezi waacha hivyo mpaka nirekebishe kila kitu, na ndio maana niliambia Binai kwamba twende tutembelee huyo msichana. Najua sasa wewe ni kama mtoto yangu na mimi ni mzazi, siwezi ona kuna kasoro kwa mahali na ninyamaze. Na mimi kitu ile imenileta hapa, kuna vitu ambayo iko kwa hii nyumba na jinsi nilikuwa nimekuelezea, na hata pia wewe vile wewe pia ulithibitisha kwamba kuna mambo ambayo imekuwa ikitendeka kwa hii nyumba ambayo umekuwa uelewi vile inatendeka, si ndio? Na tangu hiyo wakati labda bado unaona hizo vitu ama ilitulia?
Unajua uliniambia nisiongope, sasa mimi ndio maana nilikuja nikarudi hapa, otherwise ningeachana tu nayo. So kwa saa hii kumetulia tu, hakuna mambo mingi.
Sababu unajua nilikuwa hiyo vitu yake niliweza kutuliza kidogo. Unajua kama singezima huko pahali tulikuwa, Bado ingekuwa inakusumbua, lakini nilikuwa nimetuliza, na sasa leo nimeamua nikuje nifanye kitu inaitwa final. Nimalize kabisa hiyo vitu yote, nimalize kabisa hii nyumba ikuwe free, watoto hata wakikaa hapa wakuwa wako sawa, uone vile mabadiliko itakuwa. Unajua hii vitu imezuia baraka mingi kwa hii nyumba. Unajua hii vitu wanakuda.
Maisha yangu isongi mbele.
Naona unang'ang'ana kabisa. Unajua wewe vile niliangalia, unajua mimi mara ya kwanza vile nilikutana na wewe na nikakusalimia, vile niliona tu mkono yako, wewe ni mtu ambaye ulikuwa uko na mali. Na hii vitu yote uko kwa giza. Najua uelewi ni kwa nini namaanisha hivyo, ni nini nasema, lakini uko kwa giza. Wewe ni mtu ambaye ungekuwa uko mbali sana, lakini kuna hii vifungo imekurudisha nyuma. Imekurudisha nyuma kabisa. Wewe hata sio mtu ambaye ungekuwa huko mahali kama hapa. Na sababu najua uamini ni nini nasema. Kuna mambo ambayo nataka nikuonyesha ambayo iko kwa hii nyumba yako. Najua unakaa tu hapa, hii nyumba ni yako, lakini hujui ni nini,
Hauna amani, hauna freedom.
hujui ni nini ambayo inaendelea. Ndio maana leo nimefika hapa ili nikuthibitishie ni nini ambayo iko kwa hii nyumba na mtu ambaye umekuwa unaishi na yeye ni mtu wa aina gani. Sababu wewe ulimchukua na ulimpenda kwa upendo na ulimwamini kama mume wako na hadi mpaka mmefikia kupata watoto, lakini huyo mtu sio mtu ambaye alikuwa na moyo wa kukaa na wewe.
Alikuwa tu kunitumia.
Huyo ni mtu ambaye amekula vitu mingi sana kwako na hata kukuja mpaka hapa, hii nyumba ni yako. Na wewe unajua ni ilikuwa namna gani mpaka ukamleta hapa?
Si mimi niliona niko na nyumba, haina haja tuende tukaishi nyumba ya kurent na mimi niko na nyumba.
Haikukuwa mambo ya kawaida. Haikukuwa mambo ya kawaida. Hiyo ilikuwa
Hata kumpenda.
Oh, uliona tu ulimpenda, lakini sio vitu ya kawaida. Sio vitu ya kawaida. Huyo mtu kuna mbinu ambazo anatumia, na nikiweza kubomoa hizo vitu utarudi katika hali yako ya kawaida, na hata utajicheka mwenyewe useme kweli mimi sikukuwa mtu wa kukaa pahali penye niko hapa. Kama utaniruhusu niweze kutembea kwa hii nyumba yako nifanye kazi. Unajua siwezi ingia bila ruhusa yako. Kama utaniruhusu na uko tayari kuona ni nini ambaye niko naongea hii, niweze kufanya kazi kwa hii nyumba na niweze kufungua hizi vifungo ambayo iko kwa hii nyumba.
Unajua kukukaribisha hapa ni ukuje ufanye tu kazi yako, ukuje unisaidie. Mimi nimekukaribisha. Anywhere you feel free. Yeah.
Mimi nashukuru. Na unajua mpaka nipate ruhusa ya mwenye boma kwanza, siwezi ingia tu nianze kufanya kazi. Uanze kusema pole.
Magdaline, unaweza pigia Pastor simu pia baada hapa tunataka tuonane na yeye kidogo.
Hiyo labda mpigie nyinyi.
Tutampigia?
Nyinyi mpigie.
Huwezi mpigia?
Mimi sitaki.
Okay. Sasa mimi nilikuwa naona hivi daktari, labda hizo vitu ambazo unataka kutoa si Pastor anafaa kuwa hapa?
Kama ni vizuri pia yeye akuwe ashuhudie vitu yake. Pia lakini unaweza fanya hivi achelewe. Lakini jaribu kumtafuta kama atapatikana kabla muda ijaenda.
Kukuja hapa obviously atakuja mbio.
Oh, kama ni hapa atakuja, ndio maana nilikuwa nataka wewe umpigie. Atajua labda unakuja kumsamea.
Labda atadhani hivyo lakini mimi simpigii.
Sasa kitu tutafanya basi, daktari anaweza mleta, si ndio? Tutumie daktari kumleta.
Maybe.
Haina shida huyo, acha mimi nitashughulika afike hapa. Ajionee mambo yake, aone vitu yote na maovu yake yote. Na sababu alikuwa ameniambia ni mtu ambaye anaenda kubadilika. Nataka nione ni mtu wa aina gani, kama ni ukweli anabadilika ama ni porojo tu. Sababu mimi nataka nifanye kazi. Leo nataka muone miujiza ambaye huyu Magdaline amekuwa anaishi kwa hii nyumba na ajui nyumba ambaye anaishi inakaa namna gani. Unajua hii nyumba ni yako, lakini huwa utembei. Kuna vitu mingi sana ambaye huwa utembei kwa hii nyumba. Huwa unashinda hapa.
Alisema kwamba alifungiwa. Ulifungiwa ukweli?
Hapa kwa nyumba?
Ama yote una access, hii nyumba yote una access?
Si kuna room iko pale amefunga.
Amefunga.
Mpaka saa hii sijaona kifunguo.
Mpaka saa hii.
Kabisa hujai ingia hapo ndani.
Kitambo ilikuwa accessible. Lakini sasa ilifika pahali amefunga. Hakuna kifunguo, sijui iko wapi.
Ukimwambia uingie anasema ni room yake ya maombi, mara sijui ni altar. Sasa si nikaachana nayo.
Na labda nikuulize kitu, watu wa kwao huwa wanakuja hapa kumtembelea?
Rarely.
Na uhusiano yake na watu ya kwao iko namna gani?
Okay, mi sijui, ni kama hawasikizani vizuri sana.
Hawapatani.
Si hawana uhusiano mzuri.
Na labda ushaijua shida ni nini?
Si ni mambo ya kifamilia tu.
Yeye anasema namna gani, shida inatokea wapi?
Mara wanamuonea wivu, mara hawamtakii aendelee vizuri. Ni vitu kama hivyo.
Na wewe unajua kwamba huyu mtu mahali alitoka alifukuzwa. Ni kufukuzwa alifukuzwa. Hata walitaka kumchoma.
Huko kwao?
Huko kwao huko pahali alitoka ni kufukuzwa alifukuzwa, hata alitaka kuchomwa. Ndiye akatoroka.
Ndio maana hatakangi hata tuende huko.
Kwa uende nyumbani kwao?
Anasemanga hasikizani na watu, sasa sisi tunakaa tu huko. Si niliwaambia hata nyumba yake hajaiendeleza akapandisha juu. Juu kama uendi huko.
Ilibakia tu hapo.
Huyu mtu vituko si ati ameanza saa hii, ni vitu ambaye alianza huko nyumbani na huko pahali alitoka alifukuzwa, majirani waliungana kwa pamoja na hata aliponea bahati akatoroka, ndiye akakuja mkapatana, akajifanya mti ya kanisa. Na hata wewe kumpenda haikukuwa kutaka kwako, sababu ilikuwa vifumba macho.
Hiyo maisha, hizo miaka zote daktari, mimi nimeishi maisha ya uongo.
Huyu mtu amekuwa akikutumia. Huyu mtu amekuwa akikutumia na hii muda yote amejua ni nini ambaye alikuwa anataka kutoka kwako. Na mimi nashukuru kwa vile umenikaribisha hapa leo, mambo yote inaenda kujulikana. Unajua nilikuwa nataka nishughulikie huyu kijana kwanza ndio nikuje kwa hii yako, sababu huyu kijana alikuwa haraka na niliona mambo yake pia biashara yake inarudi nyuma, na nikaona niharakishe yake kwanza ndio nikuje nimalize na hii yako.
I hope hii ndio itakuwa ya mwisho daktari. Hii mambo imekuwa mingi.
Ukiona mimi nimejileta mpaka kwa boma, ujue ni mambo ambaye ni kazi ambaye nimekuja kumaliza. Sitakuja ati oh nifanye nusu nirudi tena nusu. Nimekuja, unaona nimetembea. Mimi ukiona natembea na hii, hii ndio silaha yangu. Na mimi nikitembea na hii nimekuja kama nimejipanga ili niweze kutengeneza hii boma. Hata wewe ukae na amani na uone watoto watasoma na utaona mabadiliko. Wewe nipe, baada ya mimi kutoka hapa leo, anza kuhesabu siku 3 kuanzia leo. Utanipigia simu niambie daktari nimeanza kuona mwangaza.
Hivyo ndio nataka mimi daktari. Kwa sababu nimechoka.
Yes.
Sasa nataka tu kuishi na amani kwa saa hii na nifanyie Mungu kazi.
Wewe nipe siku 3 kuanzia leo, baada ya hii kazi kufanyika, wewe utanipigia. Ndio.
Omondi, unasikia aje bro? Naona umetulia leo sana.
Na leo nimetulia, at least nimepata nafuu kidogo. Si hata kidogo. Nasikia tu roho imeridhika.
Uko sawa.
Lakini haijaridhika 100%. Juu mimi nataka pia Reverend wetu pia asaidike. Ndio.
Mlikuwa mmeelewana na Reverend kwamba mambo ya kanisa mlikuja tena mkaguzia ama ilibakia?
So far naona anaendeleza vizuri. Wanashirika ni wale wale, wanaendeleza tu vizuri.
Kwa hivyo sasa Magda wewe ndio umeshika ushukani wa kanisa, si ndio?
Mimi nashukuru sana washirika wetu. Pia wamesimama na sisi, kanisa inaendelea vizuri.
Na wewe Mary bado unashiriki na Magda?
Bado naendanga kanisa.
Sawa, mi nasema asante kwa niaba ya nani Omosh. Mi nasema ni asante sana kusaidia Omosh kwa sababu hakujua kitu yenye ilikuwa inaendelea. Bro, sijui utakuja kufanyia nini Mary kwa maisha yako, lakini ikiwezekana usimwache.
Siwezi mwacha. Najua lazima nirudishe mkono.
Eh?
Lazima nimrudishie mkono.
Lazima.
Haiwezi enda hivyo bure. Najua kama si yeye, singekuwa najua hizi vitu zote. Ningebaki tu gizani. Unaweza imagine.
Kabisa.
Mm.
Okay, sawa sawa.
Magda ametusaidia sana sisi wote.
Wote pamoja na Magda.
Ametusaidia sana. Kama unaona tungeishi kwa giza tu tukikaa tukidhani maisha iko sawa, kumbe watu wanatuona wajinga huko nje.
Magda pia hakuwa anajua kitu. Hii nyumba yenu nani Magda iko tu na red na black. Eh? Yaani rangi za kiuchawi uchawi tu. Wewe ndio uliweka hizi rangi? Eh? Ama nimesema vibaya.
Ni rangi za kiuchawi.
Hizi rangi zinakuanga za kiuchawi uchawi. Red na black hizi.
Si ni interior design.
Hadi kati.
Hadi curtains.
Inakaa place ya ritual.
Inakaa place bana ingine inaogopesha sana. Ni wewe ulipaka rangi?
Hapana, kama venye ulisikia Pastor akisema rangi ni yeye alishughulika.
Oh, oh, kuna mahali alisema by the way ni rangi ni yeye.
Na sasa juu mnasema hivyo, sasa ndio naona yenyewe hii rangi.
Hauko unajua kitu yoyote rangi na so kwa hivyo yeye ndiye alikuja tu na hii design akaweka.
Yeye alisema yeye alipaka rangi nyumba. Nilikuwa nimepaka rangi zingine, lakini sasa si unajua with time inatakanga alipaka rangi ingine tuseme hivyo.
Oh,
Na hujaimuuliza?
Hii rangi nataka utabadilisha baada ya mimi kutoka hapa, sababu iko na maana mbaya.
Hujaimuuliza kwa nini?
Iko na maana mbaya, alikuwa anajua ni nini ambaye anafanya.
Kumbe sio sikuwa nimeshuku tu bure.
Sio rangi ya kawaida. Mi nataka kesho tafuta fundi wakuje wapake rangi ya maana. Hii rangi yote toa, iko na maana mbaya. Hii ni ya manguvu fulani, hizi vitu zake.
Hii ya red tu na black ama yote.
Toa tu hii rangi yote tu, upake tu rangi upya, sababu iko hiyo maana ambayo iko nayo ni mbaya.
Jamani.
Unajua imefunga vitu mingi hapa ndani.
Unajua mimi hiyo kitu imesema kitu imeniambia nikuulize Mary about hii rangi.
Juu mimi sikuwa nimeona, okay, haijai ni hit kama kuna ubaya na hiyo rangi. Unaona hata curtains ni za red.
Curtains ni wewe ulinunua? Juu curtains.
Ni yeye tu alifanya. Yeye okay, design ya hii nyumba basically ni yeye alikuja akafanya baadaye.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. So daktari, tunamaliza namna gani?
Sababu umesema pia yeye afike aone hii vitu yake. Mimi nataka nifanye mambo yangu, pia ajilete aone, aibike kabisa, ndio ili akiamua kubadilika abadilike mara moja, sababu ingekuwa anataka kubadilika angesema vitu ya fulani iko mahali fulani, chukua mchome, lakini amekuambia kweli kitu kama hiyo?
Akuje.
Hakuna, hatujaongea.
Hajaongea. Sababu sasa nataka akuja ajione, ndio ili akiamua kubadilika ajue sasa hana chochote. Vitu yake yote imeisha, mambo yake yote imeisha. Asikae labda akifikiria kuna mtego yangu mahali, wacha nikaekee tena ni labda mambo itakuwa sawa. Mimi nataka pia naye afike ajionee mambo yake yote na maovu yake yote, tukimuaibisha, tukimuanika kabisa. Mimi hata nafurahia mkirekodi hivi, kila mtu ajue huyu mtu ni wa aina gani. Ndio unajua mtu akiamua kubadilika sasa anabadilika mara moja, lakini mkisema mnamficha ficha, labda ati ni mchungaji, wacha tumfiche fiche tuongee tu na yeye, si vizuri. Huyo mtu hawezi badilika. Unaona sasa kama vile huko nyumbani vile alifichwa fichwa, alikuwa huko alifanya makosa kubwa sana, ndio hata akatoroka. Lakini unaona wakati walificha ficha tu maneno wakakuja huku, unaona bado aliendelea. Lakini sasa mimi nataka mumwanike kabisa, ndio akiamua kubadilika kila mahali anaenda wanamjua huyu ni mtu tabia yake ni hii. Ndio.
Okay, sawa sawa. So director, itabidi tuongojane na pastor ndio tuendelee. Yeah.